Ee Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru Baba kwa neema hii uliyoifanya juu yangu. Na hakika ni wengi wana mahitaji yawezekana zaidi yangu mimi, lakini ewe Mungu uliniona kilio changu kwa kuniletea mabinti zangu wote watatu. Asante sana e Mungu, umesikia kilio changu. Roda mwanangu, wewe ni shujaa wangu mama. Nilikuwa na wasiwasi, sikutarajia kama unaweza kulifanikisha hili, kwa kuwa lilikuwa jambo gumu. Kama unavyoelewa, mjini hatuna ndugu. Mwanangu, ulinikosea kwa kunitoroka, lakini umeyafuta makosa haya kwa kunipa furaha ya milele moyoni mwangu. Ubarikiwe sana binti yangu. Dada zangu, kiukweli nimefurahi sana kuwaona. Wakati wote mama alikuwa ananizuia nisije mjini, lakini usiku nilipolala nilikuwa naota ndoto za kutisha zikionyesha niko na dada zangu. Ninafurahi tumeonana. Niliwamisi sana na ninawapenda mno. Roda mdogo wangu, hata mimi binafsi nimefurahi sana na nikupongeze kwa ujasiri huu ulioamua kuutumia kwa ajili ya kututafuta sisi nduguzo. Tazama, Mungu naye amekushika mkono. Pole kwa changamoto zote ulizopitia awali. Karibuni sana nyumbani. Hii ni nyumba yangu. Dr. Razaki alinijengea na kunikabidhi kila kitu. Awali nilikuwa najua yeye ndio baba yangu mzazi, lakini kumbe huo sio ukweli. Licha kuwa mzee huyu amenilea kwa kunipenda sana tangu nikiwa mdogo hadi leo hii. Kwa hivyo nawaomba mje tuishi hapa nyumbani. Asavali eti asavali afadhali. Maisha jamani yalikuwa mtanange. Kumbe mwenzenu na ndugu tajiri ana mihela, dadangu mwenyewe huyo Cecilia. Wewe ndo dadangu ukweli ukweli, na mimi nilikuwa nakuota kila siku kwa na dadangu yupo mjini, basi tunapitia mambo magumu. Bado ninamkumbuka sana mwanangu Derrick. Huzuni yake haijawahi kukoma. Nimempoteza mtu muhimu sana maishani mwangu, Razaki. Kiukweli bado nina mawazo na sijui ni vipi nitaizoea hii hali. Mwanangu alikuwa ni wa pekee.
Naelewa mke wangu, najua ni kwa namna gani unaumia juu ya Derrick, lakini alichagua njia mbaya. Mimi sikujua kama mtoto wetu alikuwa ni jambazi, na wakati wote ulimlea mtoto katika malezi ambayo mimi nasema amepelekea yeye kufikia kwenye hatua hizi. Ulikuwa ukimdekeza sana, ingawaje sasa huu sio muda wa kulaumiana. Pole mke wangu, mimi naamini Mungu atatufanyia muujiza kwa namna nyingine.
Najutia yote hayo. Ukweli nilimlea Derrick malezi yasiyostahili. Wakati wote sikumfunza namna ya kujua kutafuta fedha. Nilimwaminisha fedha ni kitu ambacho kipo na tunaweza kutumia tu, kumbe sio ukweli. Na ndio maana ulipokuwa unazuia sisi kuwa na mali, hakika hili jambo lilinichanganya. Hata mwanangu naye alichanganyikiwa, kwani alishazoea maisha ya starehe, na ndio maana akatumbukia kwenye makundi ya ajabu.
Mke wangu, unatakiwa kuelewa kwamba kwenye kila maumivu kuna funzo. Imani yangu ni kwamba utakuwa umejifunza jambo la muhimu sana. Upendo ndio kila kitu. Hata mimi nimeukosa upendo kutoka kwako kwa muda mrefu, na ndio maana nikafikia hatua ya kufanya vitu vingi vya ovyo ambavyo baadaye nimekuja kuvijutia mimi mwenyewe.
Mume wangu, nakiri kuwa familia hii ilipoteza upendo kwa sababu yangu. Nimejifunza. Kuanzia leo nitahakikisha nachochea upendo katika familia kwa kadri niwezavyo, kwani siri kubwa ya familia kuwa na amani ni upendo. Baba na mwana tunaimba na kucheza, baba na mwana.
Oh, baba, wewe kwanza unakunywa pombe kilevi kizamani, unakunywa bia moja masaa mawili. Ona mimi nimekuonyesha show, nimekunywa kreti zima ndani ya nusu saa.
Oh, Chauname, nimekukubali shoo zako za kibabe, umenipigia kreti kama umekunywa maji. Wewe utakuwa mwanangu wa halali, japokuwa mlizaliwa mapacha, ila wewe ndio damu yangu kabisa. Nimekukubali mwanangu. Sasa hapa tule pombe, tule pombe kwa sababu maisha yameshakuwa yengete.
Maisha yamekuwa plasi baba, tunakula kuku kwa kutumia mlija, tunakunywa maji kwa kutumia uma. Mambo mazuri, nalala kwenye chumba kina AC. He, we baba, kwako kule kuna AC kweli?
Wewe mtoto umeanza kuwa mjinga au umelewa? Sasa unataka unigombanishe na mamako. Mimi Leisi chumbani kwangu wafate nini? Rehema Chalamila, unataka mke wangu aniache tena wakati amenisamehe juzi juzi? Kwangu mimi hakuna Leisi wala LDJD.